Serikali inaendeleza jitihada mbalimbali za kuhakikisha inawawezesha wafanyabiashara wadogo katika kupiga hatua kiuchumi. Ameyabainisha hayo Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa Jimbo la Ilala Musa Azzan Zungu katika uzinduzi wa siku ya kuzaliwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan iliyofanyika kwenye viwanja vya Machinga Complex jimboni humo jijini Dar es Salaam, ambapo amesema wafanyabiashara hao ni kundi linalochangia ukuaji wa uchumi kwa asilimia 80 katika mfuko wa taifa hapa nchini.
Pale unapokuwa na hoja msingi ilete, utasikilizwa na utasaidiwa na hoja yako itafanyiwa kazi kama Mtanzania kwenye taifa lake. Tumepitisha sheria ya bima afya kwa wote, na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kwanza tuwaguse wale maskini wasiokuwa na uwezo wowote, wapewe bima ili waweze kupata huduma za afya wao na watoto wao. Mama Samia wewe. Tunapompongeza rais wetu, tunampongeza kwa yale anayoyafanya na yale anayosema. Najua machinga si rahisi kumtoa nje kuja kwenye mkutano. Machinga maisha yake ni magumu. Mimi najua huyu Lusinde na wenzake walikuwa nyumbani kwangu Kariakoo pale miaka 10 iliyopita, kila siku asubuhi. Najua machinga alokaa mwezi mzima kwa kahawa na kashata tu basi. Naelewa maisha yao, lakini wana umoja, wana utiifu na ni wazalendo kwa serikali yao. Hongereni sana kwa kazi nzuri mnafanya. Wote tumuunge mkono mama, tusitetereke na wala tusibabaike.
Asante. Naitwa Namoto Yusuf Namoto, mwenyekiti wa Machinga mkoa wa Dar es Salaam. Kipekee kabisa siku hii ya leo tuko mahali hapa tumekusanyika kama machinga wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kumtakia kheri ya siku ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais. Lakini kheri tunayomtakia na kwa nini tumeguswa, kama ambavyo umesikia kwenye risala yetu, Dr. Samia amekuwa ni mtu ambaye amegusa nyoyo zetu, amegusa mahitaji yetu yale, kama ambavyo tumeeleza, ni mambo mengi ametutendea. Sio jambo rahisi mkuu wa nchi afikirie kuita wamachinga Ikulu aweze kuzungumza nao. Sio jambo rahisi na halijawahi kutokea mkuu wa nchi kufikiria kujenga ofisi za wamachinga kila mkoa ili wamachinga wapate maeneo ambayo wanaweza kukaa kuratibu mambo yao na kutoa huduma kwa ajili ya kustawisha shughuli zao. Lakini pia tumekuwa tumeona ujenzi wa masoko kuanzia soko letu la Kariakoo lililoungua, jipya lililojengwa, soko jipya la Magomeni, soko jipya la Mwenge, soko jipya la Zakhem, soko jipya la Mbande, na hivi karibuni unaanza ujenzi wa masoko matatu, soko la Mchikichini, soko la Ilala na soko la Gongo la Mboto. Kwa hiyo yote haya kwetu yamekuwa ni faraja. Tunaona kabisa dira na dhamira njema ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sisi kama umoja wa machinga mkoa wa Dar es Salaam tumeguswa na tumekuwa na kila sababu ya kukusanyika mahali hapa leo kuja kumpongeza na kumtakia kheri ya siku ya kuzaliwa na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya njema ili azidi kulihudumia taifa la Tanzania.
Naitwa Stella Othman Mgumia, ni manager wa Machinga Complex. Leo kama mlivyoona tuna sherehe ya mama, birthday ya mama. Kwa kweli tunampongeza sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa siku yake ya kuzaliwa. Mwenyezi Mungu ampe afya njema na umri mrefu ili wamachinga waweze kuendelea kwa haraka. Lakini kitu kingine ambacho tunaweza tukasema tunatoa shukrani sana kwa viongozi ambao wanatuteulia Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, waheshimiwa wakurugenzi wote wa jiji la Dar es Salaam. Kwa kweli wanafanya kazi kwa pamoja na wafanyabiashara hawa wadogo wadogo. Hili ni kundi kubwa na ni kundi maalum. Ni kazi sana kuliongoza, lakini wanaenda nalo kwa amani na wanafanya kazi kwa upendo, na kama tunavyoona Machinga Complex ndio eneo lao. Mheshimiwa wetu Jomari Satura, mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam, wakati wote amekuwa akirudisha kila kinachopatikana kwenye michango ya wafanyabiashara hawa kwenye maendeleo yao. Jengo lao hili anawapakia rangi sasa, lakini taa za barabarani mtaziona muda si mrefu, ili wafanyabiashara hao waweze kufanya biashara usiku na mchana. Lakini pia anajenga masoko, anajenga soko la Mchikichini, anajenga soko la Ilala, anatekeleza yale maagizo yote. Ana mikakati ya muda mfupi, mikakati ya muda wa kati, mikakati ya muda mrefu, yote anaifanya kwa wakati. Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha kota mbili za mwaka huu tumefika mwezi wa 12, Utekelezaji umekuwa ni mkubwa zaidi. Tunaahidi mpaka itakapofika mwezi wa tatu, hapa pote ukija wakati mwingine utakuta taa zinawaka. Hasa ile wiki ya Machinga Complex tutakuta taa zinawaka, jengo hili litakuwa vingine kabisa. Anategemea kwamba hii sehemu itakuwa ndio sehemu ya biashara hasa kwa wamachinga. Sehemu ile ya Kariakoo, tuache barabara ziendelee kuwa wazi. Tuache kupanga nyanya barabarani. Tuache kutumia yale miundombinu iliyowekwa pale kwa ajili ya biashara. Tuje kwenye masoko yetu. Tutaendelea kuyatangaza. Tunaahidi tutawatangazia sana masoko yao, tutatangaza bidhaa zao. Tukutane wote Machinga Complex, ndio sehemu yetu. Asanteni sana.
Kuungana na wamachinga wote Tanzania. Sisi kama wamachinga wa Dar es Salaam tuko hapa kwa upande wetu sisi tumeamua tufanye shughuli hapa ya usafi, tumeamua kufanya matembezi, tumeamua vile vile kuhamasisha vijana wenzetu, wamachinga wenzetu kuchapa kazi, kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa hivi ametoa fursa kwa mabenki yote kwamba wamachinga wapate mikopo hata kama huna mtaji wa aina yoyote, hata kama huna mtaji wa nyumba wala huna kiwanja, sasa hivi unaweza ukapata mtaji kwa kibanda chako ambacho umesajiliwa na chama cha wamachinga.
Vijana wa burudani mpo? Haya, onaneni na DJ pale. DJ, mmeonana na DJ sasa?
Hivyo tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais, tunamtakia Mheshimiwa Rais maisha marefu yenye afya na uzima, ili iwe ni chachu ya maendeleo kwa Watanzania.
DJ subiri.